Kukuona we, lakini moyo ukajua kuona kupenda we. Nilipokutazama macho yakagongana, japo sikujua jina lako, kwa mapenzi nikazama. Oh, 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 oh. Mapenzi meusi, mapenzi meusi, mapenzi meusi, black love. Mapenzi meusi, mapenzi meusi, mapenzi meusi, yeah, black love. Inaumiza kupenda.
Upuuzi wako unaleta matatizo kwenye familia.
Bi mkubwa, yaani watu waliyemfanyia hivyo Patrick mdogo wangu, mimi nishawajua, nishawamaki, nishawaelewa. Sijui umeelewa? Mimi nawafuata na ninakwenda kumalizana nao huko huko. Bi mkubwa, usio na wasiwasi, wewe niachie mimi.
Hayo matatizo yako kayamalize huko huko. Sitaki upuuzi hapa nyumbani.
Hamna shida bi mkubwa.
Sasa unataka kuondoka vipi? Si unajua mdogo wako yuko ndani anaumwa. Hawezi kula ugali. Hivyo nipe 5,000 nikamnunulie chips, mishikaki na soda.
Yaani kuumwa kidogo tu Patrick, unataka kumnunulia machipsi, mamishkaki, masoda, mabaga mabaga. Yaani kuumwa kidogo tu mtoto wa kiume. Mama, unamdekeza sana mama. Patrick unamdekeza mama. Huyu hapo kama hataki kula ugali, sawa? Aache. Na kama dawa hataki kunywa pia aache. Huyu atakula ugali. Acha machipsi chipsi, mamishkaki, masoda achana nayo. Huyu atakula ugali.
Sasa nitapata wapi hapa hela ya kikundi? Aha.
Habari.
Salama, karibu.
Asante.
Tabasamu lako likanivuta, sauti yako ikaniita, japo sikusema neno lakini nilihisi ulinitazama kwa hisia, ndipo moyo ukasema ndiye huyo, ndipo karudia tena ndiye huyo, ndipo moyo ukasema ndiye huyo, ndipo karudia tena ndiye huyo.
Hapana, usimwamshe. Mimi bado nipo.
Sawa, mimi naenda kuteka maji basi nitakukuta.
Sawa.
Ilikuwa mara ya kwanza kukuona we, lakini moyo ukajua kuona kupenda we. Nilipokutazama macho yakagongana, japo sikujua jina lako, kwa mapenzi nikazama, ndipo moyo ukasema ndiye huyo, ndipo karudia tena ndiye huyo. Tabasamu lako likanivuta, sauti yako ikaniita, japo sikusema neno lakini nilihisi ulinitazama kwa hisia, ndipo moyo ukasema ndiye huyo, ndipo karudia tena ndiye huyo, ndipo moyo ukasema ndiye huyo, Karudia tena.
Ndiye huyu.
Oa. Vipi babu? Mbona pande zetu afu kwa shari? Shida nini?
Sikiliza nyi watoto wadogo, mimi ndio mwamba wa kaskazini, kusini, mashariki, mnajua. Sijui umeelewa vizuri. Mimi juzi kati nimekuja kupiga tukio kwenye mitaani kwenu, alafu mnafika kuifuatilia familia yangu. Sikiliza, mimi sijaja vizuri.
Babu, si hamna tule mzingua. Sisi tunaishi kwa amani huu mtaa babu, wewe ndio unaleta jau. Nani tule mzingua?
Sasa sikiliza, mimi ndio mwamba wa kaskazini, kusini, mashariki, pande zote wananijua. Sijui umeelewa vizuri. Mimi nataka nijue kitu kimoja tu. Nani ambaye amemzingua mdogo wangu anyoshe mkono juu nimalizane naye barida barafu. Sitaki mambo mengi.
Oa babu, si mdogo wako hatujamgusa. Laiti tungempiga mdogo wako saizi ungekuwa unazika. Si hatujamgusa mdogo wako, akajichanganya kwa wake za watu, kwa kashikwa goni kagongwa.
Kwa mimi mdogo wangu ameshikwa ugoni, au sio?
Ndio maana yake.
Kashikwa ugoni.
Ndio maana yake.
Wewe Patrick, wewe unacholia nini? Unalialia nini?
Amna brother. Amna ambacho kinaniliza.
Amna vipi wakati nakuona unalia? Yaani wewe niambie unalia nini? Kama kuna mtu amekuzingua kwenye mtaani hapa, mimi ndo kila kitu, mimi ndo mwamba, mimi ndo kaskazini hapa, kusini, mashariki yote mimi ndo mwamba. Wewe niambie unalia nini?
Brother, ngoja nikwambie ukweli. Mimi kuna mwanamke nampenda sana. Ndio unasababisha hadi mimi nalia namna hii.
Patrick, ina maana mapenzi ndo unalia kwa sababu ya mapenzi? Mbona unazalilisha wanaume? Afu muuni au hivyo? Mtoto wa kiume au hivyo? Muuni ni komando, ni mwanajeshi, haitakiwi ulie. Unalia nini sasa?
Yaani mimi nipo radhi kwa lolote kwa yule mwanamke kwa sababu nampenda sana. Na isitoshe mimi nipo radhi hata nife kwa ajili yake.
Hivi we kifo unakijua wewe? We Patrick mdogo wangu, kifo unakijua wewe? Kifo, kufa kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi. Ufe kwa sababu ya mapenzi, Patrick.
Ngoja nife ndo mtaelewa kuwa nipo serious kwa hiki ambacho nakiongea. Ndo mtajua kuwa kufa kupoje.
Una uhakika na unachokisema na una uhakika na unachokinena?
Na uhakika, kakae vizuri na mdogo wako.
Ameshikwa ugoni au sio?
Kamuulize, kashikwa ugoni kapigwa. Sisi tungepiga tungeua wewe. Tungemmaliza mdogo wako wa babu jichenge.
Poa barida.
Poa, tuondoke wanangu, achana naye mshamba tu. Wa saba uioni babu, tulia.
Tishia amani.
Huyu nimempiga saba, twende huko.
Afu kaka, mbona kinyonge sana?
Vipi? Ah, sio kinyonge yule alitadharau, sikiliza. Alafu yule bigi anatuharibia sana mtani kwetu hapa. Anaharibu kinoma hapa, anakuja kutuchimba biti mdogo wake wenyewe mtoto wa juzi yule.
Anazingua maisha kweli.
Anazingua, tuondoke hapo naye namba 2.
Wewe tena. Haya, mimi nimekutana hapo na Mika.
Kasema anakuja kwako. Na wewe huko huku na mandoo. Kwani huko kwenu hakuna visima au maji hayatoki mabombani?
Shoga yangu, nimetoka kwa kina Mika huko, ila Mika yeye sikumpa taarifa. Nimekuta mama yake pale ni mgonjwa sana na nyumba iko vuru vuru. Kwa hiyo ikabidi nianze kufanya usafi, kuosha vyombo. Hivi nimeenda awamu ya kwanza kuchota maji, nilikuwa naenda kumalizia awamu ya mwisho.
Sio kwa mapenzi hayo. Na mwaka huu mfanye tule wali wa ndoa.
Karibu bwana.
Asante.
Yaani unakuja na mvua.
Yaani mwenyekiti wewe acha tu. Yaani wewe acha tu, nina matatizo.
Basi karibu ndani.
Ah, hapana, mimi hata ndani siingii. Nimepigiwa simu mwanangu yule Patrick ampata ajali ya gari.
Wewe, kwanza yule dereva yule?
Hapana, sio dereva na sijui kama alikuwa anajifunza au la, lakini nimeambiwa tu kwamba mgongo na gari, alikuwa anapita sijui barabarani huko amemgonga na gari, sasa yuko hospitali.
Hao ndio vijana hao sasa kujifunza magari, anajifunza barabarani, wenzake wanajifunza kwenye uwanja wa mpira.
Kichonileta hapa nilikuwa naomba msaada. Unisaidie maana hapa sina A wala B, sina chochote. Kama ilivyo desturi yetu ya wanakikundi. Nilikuwa naomba msaada mnisaidie hela ya kikundi ili niweze nikamtibie mwanangu, maana sielewi huko ana hali gani. Chonde mwenyekiti, naomba nisaidie.
Alo, sasa ndiye muda wenyewe kwanza. Mhasibu mwenyewe tena ametoka hapa asubuhi tu hapa. Alikuja kwa azima fyekeo. Yupo mtoni huko anafyeka fyeka kwenye mipunga huko.
Usijali mama yangu. Kwa kuwa mimi nimefika, tutaongea tu wakati mwingine. Bado unaumwa, naomba upumzike mama.
Sawa mwanangu. Lakini vipi umekula?
Hapana, sijakula. Tumetoka makaburini na Mika. Tumeachana hapo kati. Nafikiri ni bora nimsubiri ili akirudi tule wote.
Sawa.
Na pia mama yangu, lile swala ambalo ulikuwa unalalamika siku zote, naona utatuzi wake unakaribia.
Swala lipi mwanangu? Maana mimi na tunazungumza mambo mengi.
Nahisi safari hii itakufurahisha, maana nimeona mtu wa kumuoa sasa. Na sio kuoa tu, ninaoa kijijini mama.
Wewe mwanamke wewe umekutana naye wapi? Na umefika leo kijijini? Na wewe siku zote hutaki kuchaguliwa mwanamke. Au ulimwagiza mdogo wako Mika akuchagulie?
Hapana mama yangu. Leo hii nimefika na nimemuona mtu wa kumuoa. Ametoka na ndoo hapa hivi nyumbani. Nafikiri kaenda kuchota maji, sio muda atarudi.
Sijafanikisha kuonana naye maana nilipitiwa na usingizi. Ngoja nivute subira. Atakaporudi nitajua ni nani.
Samahani.
Sawa, sasa naomba unisaidie kitu kimoja. Naomba nikupe funguo umpelekee Mika. Ili mimi nikamalizia awamu ya mwisho ya maji, nitamkuta huko nyumbani.
Tena sitaki hayo mazoea. Yaani mimi bora unipe hiyo ndoo niende nikakusaidia kuteka hayo maji. Si umesema hiyo ndoo ndo ya mwisho?
Ndio.
Hapo sawa, lakini kuhusu swala la funguo peleka mwenyewe udugu.
Basi sawa rafiki yangu, hata hivyo utakuwa umenisaidia. Sawa basi baadaye.
Haya.
Ilikuwa mara ya kwanza kukuona we, lakini moyo ukajua kuona kupenda we. Nilipokutazama macho yakagongana, japo sikujua jina lako, kwa mapenzi nikazama, ndipo moyo ukasema.
Sasa basi mimi nitakachokifanya hapa, nitakugawia hela yangu.
Afadhali.
Sawa? Halafu nitamwambia mhasibu apite sasa nyumba hadi nyumba kwa kila mwanachama akanikusanyia hela yangu. Yani la sivyo hapa hatuwezi kuambwa kitu.
Mwenyekiti, mimi nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Utakuwa umenisaidia sana. Utakuwa umenisaidia sana.
Pole mwenzangu, huu ndio ukubwa. Yani huu ndio, yani hapo sasa ndio bado vijana hao, ili vijana hawa wanatutia sana hasara. Bwana, hela yenyewe hii bwana.
Asante, nashukuru. Nashukuru sana, nashukuru.
Hakikisha naweza nikakwambia laki unusu, kumbe hela yenyewe.
Nashukuru, nimehakikisha.
Hapo basi sawa.
Asante sana.
Haya bwana, wewe ugua pole bwana. Mimi pia nitawatangazia wana kikundi hawa, tunaweza tena tukaje hospitali.
Asante. Haya, asante.
Pole sana bwana.
Asante sana, nashukuru.
Haya, haya, asante.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, vipi mzima?
Mi mzima, sijui wewe unaendeleaje.
Naendelea vizuri kwa sasa. Asante kwa maji jamani. Ila kwa nidhamu yako natamani ungekuwa mkamwana wangu.
Mama, lakini Mika si atamuoa Queen.
Sawa, haina shida. Queen ataolewa na Mika. Na wewe napenda uolewe na Joni.
Mama, Joni ndo nani?
Tuachane na hayo. Kesho nitakutafuta tuongee vizuri sana mwanangu, wala usijali.
Sawa mama, ngoja nikuingizie maji.
Wala usiwe na shaka, yaache tu hapo hapo.
Mama bwana. Haya.
Mapenzi meusi, mapenzi meusi, mapenzi meusi, BLACK LOVE.
Mama, mwanamke mwenyewe ndio huyu.
Kaa mwanangu, kaa.
Yupo ndani.
Hongera sana mwanangu, umejua kuchagua. Halafu sasa usichokijua, mwanamke ambaye ni kila siku nilikuwa nakwambia uje uoe kijijini ndio huyu.
Samahani mama yangu. Sikujua kama unaweza kunichagulia mwanamke mzuri namna hii. Jicho lako limeona sehemu ambayo nimeiona mama yangu. Ni yeye huyu. Anaitwa nani huyu mama?
Anaitwa Suzi. Ni binti mwerevu, ni binti mwenye huruma, ni binti mwenye upole ambao yani kila mzazi angetamani binti yake awe. Ila sasa Joni, nakuomba kitu hichi kimoja, usiwe na haraka ya kulila tunda wakati waliolitunza hilo tunda hawajaridhia.
Hapana mama yangu. Huyu mama mimi naoa mama yangu.
Mapenzi meusi, mapenzi meusi.
Hello, mambo vipi? Director Kindege hapa. Usijiulize hapa ni wapi. Hapa ni Kabelege Shop. Ni wauzaji wa bidhaa za majumbani, jumla na rejareja. Hapa utajipatia unga wa ngano safi wa kutengenezea maandazi, chapati na chakula ukipendacho. Utajipatia tambi, utajipatia sukari kampuni zote aina zote. Utajipatia mafuta ya kula ya kupika chakula kikawa kitamu na kikavutia na kikanukia vizuri kabisa. Hapo utajipatia mafuta ya kupaka katika mwili wako ikafanya usitoke na vipele, ngozi yako ikawa laini kabisa. Hapa pia utajipatia dawa za meno. Pia tuna vinywaji baridi. Hapa tunaongelea soda aina zote.
Pia tunaongelea na juisi aina zote kwa bei ya jumla na rejareja. Pia utajipatia vinywaji vikali, pasipo kusahau vinywaji bingwa Smart Gin, Master utajipatia hapa. Pia tuna biskuti tamu zinafaa kwa watu wazima na watoto. Tuna pipi. Pia hatujawaacha wanafunzi ambao wanasoma, utajipatia daftari mistari mikubwa kwa midogo, mikubwa tu, counter book, vichongeo, penseli, mikebe, ufutio, kila kitu utakipata kwa jumla na rejareja. Pasipo kusahau kwa wale wa mama, Pampers pia zipo kwa jumla na rejareja, na bei zetu ni kitonga. Karibu Kabelege Shop. Pia utajipatia kwa wenzangu na mimi tunayetumia sigara hapa, tuna FM, tuna Nyota, tuna Team, tuna Winston, pia tuna Master. Hizi ni sigara ambazo utakuuzia kwa bei ya jumla na rejareja, na bei utaipata hapa, sehemu nyingine hauwezi kupata. Usijiulize tupo wapi, usijiulize tunapatikana wapi. Tupo Songea mjini, stendi ya Lisaboni. Ukifika tu duka letu utaliona. Karibu sana, piga simu namba ambazo ziko hapo. Kama una mtaji wako mdogo unahitaji kufanya biashara ya kufungua genge au duka, unatuona sisi tunakupatia bidhaa kwa bei kitonga ili ukauze upate faida tele kwa tele. Karibu Kabelege Shop ujipatie mahitaji bora kwa bei kitonga. Karibu sana. Mimi nipo hapa Kabelege Shop. Wewe uko wapi?
Kwa majina naitwa Mary Joseph Mbilinyi. Nafanya kazi kwenye kampuni ya Mwilamba Investment inayojishughulisha na uuzaji wa pembejeo za kilimo. Ninapoongelea pembejeo za kilimo namaanisha madawa ya kilimo, mifuko. Kwenye madawa nikianzia kwenye dawa za kuhifadhia mahindi, tuna vidonge vya kuhifadhia mahindi gunia 10, gunia 5, na dawa za unga, kwa mfano shamba, shumba, Store, hizo unahifadhia gunia 3 kwa miezi 3. Tuna dawa za palizi. Kwa mfano tuna timaguguma inatumika kwenye palizi ya mahindi. Tuna Baita Plum inatumika kwenye palizi ya mahindi, ipo kwenye kampuni ya Baita. Tuna DK Gram. DK Gram ni dawa ambayo inazuia nyasi kuota. Kwa huku wanasema kusiliba, ni dawa ya kusiliba. It means kwa mfano ukipiga ile dawa nyasi hazioti mpaka unavuna. Tuna dawa za ukungu, kwa mfano tuna Fungo Force, tuna Master Kutu, hizo zinatumika kwa ajili ya ukungu kwenye mahindi, kwenye nyanya, kwenye maharage. Tuna dawa za wadudu kama Kungufu, Amafos. Kungufu inatumika kwa ajili ya wadudu kwenye ufuta, Amafos kwenye mboga mboga hivyo. Tuna Round Up, tuna Booster. Booster kwa mfano tuna Extra Super, tuna Extra Kijani. Extra Super ni booster ambayo unapiga kwa mfano maharage yakiwa kwenye hatua ya ua, ua na tunda ndio Extra Super. Extra Kijani unatumia kwa ajili ya zao ili kuboresha au kuimarisha maua. Alafu tuna Round Up. Round Up tunakausha, tuna Baita Solid, tuna Wildfire. Hizo Round Up zinatumika kwa mtu anayeandalia shamba. Unapiga dawa ile nyasi hazioti mpaka siku 14, then unaingia kuandaa shamba lako kwa ajili ya kupanda. Tunapatikana mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Songea, jirani na benki ya NBC. Au ukiwa unatokea NBC, tupo opposite na soko kuu la Songea. Kwa mawasiliano tunapatikana kwa namba 0761775121, 0761775121. Karibuni sana, tunawapenda.
Mapenzi meusi, mapenzi meusi, mapenzi meusi, black love. Mapenzi meusi, mapenzi meusi, mapenzi meusi, yeah, black love. Inaumiza kupenda, inaumiza kupenda, inaumiza kupenda kwa siye kupenda we.
Inaumiza kupenda, inaumiza kupenda, inaumiza kupenda kwa siye kupenda wewe. Nilikuamini kuliko nafsi yangu mimi, nikakupa moyo bila kinga yoyote mimi.